Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Kabla tujaendelea mbali, hebu dondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na matukio ambayo Mkude anayafanya ya utovu wa nidhamu. Unamwambia nini kuhusiana na soka lake? Kwa sababu ukiangalia mpira wa miguu ni mchezo ambao unaingizia watu fedha nyingi ulimwenguni. Ifahamike siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Jonas Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu, basi ameweza kufuta picha zote zinazohusiana na klabu ya soka ya Simba. Ukipitia ukurasa wa Instagram wa Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu, basi utakutana na picha ambazo amepiga akiwa amevaa mashati ya kawaida, bila kusahau picha ya mwanae utaikuta. Lakini kwa upande mwingine profaili yake bado imeendelea kuandikwa kwamba ni mchezaji wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kitendo cha Mkude kufuta picha za Simba Sports Club ndani ya akaunti yake kimeweza kuwaumiza watu wengi na kujiuliza ni kwa nini mchezaji Jonas Gerard Mkude anafanya kitu kama hicho, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji ambaye ana dhamana kubwa, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye amecheza muda mwingi kuliko wachezaji wote ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini turudi kwa kile ambacho kinamkabili Jonas Gerard Mkude. Ifahamike Jonas Gerard Mkude anakabiliwa na makosa mawili ya utovu wa nidhamu, bila kusahau mchezaji huyu alitakiwa kuripoti kambini, hakuripoti kambini, na alitakiwa kushiriki mazoezi ya mwalimu Didier Gomes da Rosa, hakufanya hivyo baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurejea kutoka nchini Afrika Kusini, ambapo kilicheza mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs hatua ya robo fainali, na Mkude aliweza kukaidi maagizo ya uongozi wa Simba Sports Club. Baada ya hapo hakuonekana uwanjani mpaka sasa tunavyoongea. Katika pita pita zetu basi tumeweza kukutana kitu ambacho kiliweza kujadiliwa na kamati ya nidhamu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kamati hiyo mwenyekiti ni Sulemani Kova, ambapo kwa upande wao waliweza kutoa sababu za Mkude kufungiwa. Ndio kama hivyo tumeweza kuambia kwamba anakabiliwa na mashtaka mawili kuwa mtomvu wa nidhamu, kwa maana kwamba alichelewa kufika mazoezini, bila kusahau hakuripoti kambini. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Jonas Gerard Mkude mpaka sasa ifahamike uongozi wa Simba hujatoa maamuzi yoyote kuhusiana na sakata lake linalomkabili. Lakini kwa upande mwingine ifahamike tukio ambalo linasubiriwa ni kuhusiana na mchezaji Jonas Gerard Mkude kwenda kupimwa katika kituo cha Muhimbili, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba kabla ya Simba kutoa hukumu ama kamati ya maadili ya Simba kutoa hukumu, basi inabidi Mkude afanyiwe check up kidogo, waone kama mchezaji huyu yuko kamili ama kuna kitu ambacho kinamsumbua kumpelekea mchezaji Jonas Gerard Mkude kufanya makosa ya kujirudia. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amecheza Simba muda mrefu, kwa hiyo angestahili kuwa mchezaji ama mfano wa kuigwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sambamba na Mkude kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba hawajampa mkataba wote. Basi ifahamike kiungo Khalid Aucho kutokea katika nchi ya Uganda anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuchukua nafasi ya Mkude. Ifahamike mwaka 2001 Khalid Aucho aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba na alicheza kwa misimu miwili kabla ya kuendeka kwenda Tusker ya Kenya mwaka 2013, na baada ya hapo akatimkia Gor Mahia. Lakini ifahamike alishia kucheza soka la kulipwa nchini Uswizi katika klabu ya Burgart, lakini baada ya hapo mchezaji huyo kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Misri El Makasa ya nchini Misri. Na mchezaji huyu kwa sasa ifahamike Simba wameweza kumtupia macho ya kutaka kumsajili kuja kuchukua nafasi ya Mkude ambaye Simba wanaona kwa upande mwingine basi huenda vitendo wanavyovifanya basi vimewachosha Simba kumuongezea mkataba. Ndio story ambayo ina trend kuhusiana na Mkude kufuta picha ndani ya ukurasa wake wa Instagram, picha zikimuonyesha akiwa amevaa uzi wa Simba. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.